Vyote ulivyo nayo na heshima ulionayo na cheo ulicho nacho na elimu ulionayo mbele za Mungu wetu zinapaswa kuhesabiwa kama si kitu, ni kama mdhaifu na mnyonge sana, si mbele za watu wala si mbele za shetani.
In all the things you have, and your respect, and your title, and your education, before our God, they are supposed to be counted as nothing. It's like you are the weakest and the weakest. The least, not before men, not before Satan.
Unajua kuna watu wamekuwa kiroho lakini mpaka wamechanganyikiwa.
Some people have grown spiritually, but until they are frustrated.
Kuna mtu mmoja siku moja akaniambia, mimi siimbi tenzi za rohoni.
One man told me one day, I don't sing the hymns.
Kuimba ni mnyonge kweli umenipa nguvu.
Hymns.
Anasema mimi sio mnyonge bwana.
I'm not weak. I'm not weak. Give me strength.
Yaani anafikiri anamwambia Mungu ye ni mnyonge kwa shetani na wanadamu.
The thing is telling God is weak.
Tafsiri yake lazima Mungu akufunulie tafsiri yake nini. Tafsiri yake ni kwamba pamoja na fedha nilizonazo, pamoja na heshima nilionayo, pamoja na jina nilionalo, nikija mbele zako mimi ni mnyonge kuliko wanadamu wote.
The meaning, with all the money I have, with all my title, with all my name, I come before you, I am the weakest of all men.
And that is the highest level of humbleness and brokenness.
Na hicho ni kiwango cha juu kabisa cha unyenyekevu.
Nianze, ni mnyonge kweli umenipa nguvu. Asema hiyo verse hapana.
He says, no, I can't sing that verse.
Ningetakiwa niimbe mimi ni shujaa kweli.
I'm supposed to sing, I am the warrior.
Kila tulicho nacho, heshima tulizo nazo, majina tulionayo kama kanisa mbele zake yeye.
Everything we have, our respect, our names as church, before God, Apostle Paul said, I can do everything, not because of my education, not because of money, not because of respect, not because of history I have.
Mtume Paulo akasema nayaweza mambo yote, sio kwa sababu ya elimu, sio kwa sababu ya fedha, sio kwa sababu ya heshima, sio kwa sababu ya historia nilionayo. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu.
I can do all things through him who give me strength.
Mwambie jirani yako, nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu.
Tell your neighbor, I can do all things through him who gives me strength.
Sema tena, nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu.
I can do all things through him who gives me strength.
Tunapomwambia Mungu sisi ni wanyonge kweli, hapo hata kama una fedha kwenye akaunti yako, I tell you, yuko Mungu ambaye anaweza kurudisha sifuri.
When you tell God we are the weakest, even if you have money in your account, there's God of rich like Job, personal respect, money, but God took him down to become zero.
Haujawa tajiri kuliko Ayubu, mtu aliyekuwa na heshima, aliyekuwa na fedha, lakini Mungu akamshusha akabaki sifuri. Kwa nini?
Why?
Hii imesababisha watu wengi hata zile baraka Mungu alizowapa haziendi vizazi na vizazi, kwa sababu matumaini yao na imani zao haziko kwa Mungu.
This caused many people, even the blessing God given, they cannot transform generation because their hope is not in God.
Nipa nguvu ulivyonisafita. Nani anaweza kumaliza kuhudumu? Umehubiri, kila mtu anasema umefanya vizuri, lakini ukaenda mbele za Mungu na ukamwambia mimi ni mnyonge kweli, lakini umenipa nguvu.
Who can finish preaching? Everyone says you've done very well, but you go to God. You say, God,
Nani anaweza kutoa sadaka kanisani kubwa, sadaka ya heshima, halafu kila mtu akamheshimu, halafu akarudi kwa Mungu akasema ni mnyonge kweli, lakini umenipa nguvu.
who can give a great offering and everyone respects you? They go to God. They say to God, I'm the weakest, but you give me strength.
Nani anaweza kuhubiri akamaliza injili yake, lakini akarudi mbele za Mungu akasema ni mnyonge kweli, lakini umenipa nguvu.
Who can preach, finish all the gospel, and come before God and say, I am the weakest, but you have given me strength.
Leo watu wanataka heshima, wanataka watambuliwe, wanataka wajulikane.
And the people today want respect. They want to be recognized. They want to be known.
Usipomtambulisha una ugomvi naye.
If you don't introduce them, there's a fight.
Kwa nini hujalisema?
Well, you have not spoken about me.
Hujajua mimi nilichangia, hujajua mimi nimekuwa hivi.
You have not recognized my contribution. You don't know I've done so.
Nani anaweza kumaliza akamaliza kazi akapata heshima, watu kila mtu anamwambia umefanya, lakini baada ya hapo akarudi kwa machozi kwa Mungu akasema ni mnyonge kweli, lakini umenipa nguvu.
Who can finish? Who can finish the work? And everyone say you have done it. But after that, they come before God with the tears and say, God, I am truly the weakest, but you have given me strength.
Ni mnyonge kweli, lakini umenipa nguvu.
Truly I am the weakest, but you have given me strength.
Katikati ya fedha zako, katikati ya uongozi wako, katikati ya heshima yako, katikati ya kila mtu anakuheshimu, nani anaweza kukumbuka akarudi akasema ni mnyonge, pamoja na kwamba wananiheshimu, pamoja na kwamba wananipa fedha, pamoja na kwamba wananiona mimi bora, lakini ni mnyonge kweli, umenipa nguvu.
Amongst all your money, amidst all your leadership, amidst your respect, amidst everyone respecting you, who can remember? Come back and say, I'm the weakest. Although they respect me, although they give me money, they see I'm better, but I'm the weakest. You have given me strength.
Nani anaweza kufanya namna hiyo?
Who can do like that?
Unaposema ni mnyonge haimaanishi kwamba ni mnyonge kwa wanadamu.
When you say you are weak, it does not mean you are weak to men.
Inawezekana kwa wanadamu una nguvu, kwa wanadamu una jina, kwa wanadamu una heshima, kwa wanadamu wakikuangalia namna hii wanasema sawa sawa, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji, huyu ni nabii, huyu ni kiongozi.
Yet to men, you must be strong. To men, you have a name. To men, you have respect. When they look at you,
Wakikuangalia wanakuona namna hiyo, lakini mbele za Mungu ni
they say good. But before God, you are the weakest.
mnyonge kweli. Ndani ya kanisa unategemewa.
In the church, you are dependent.
Kila mtu akikuangalia na anasema wewe ni wa maana sana, wewe ni kiungo sana, wewe unafaa sana, wewe unastahili sana.
Everyone, they say you are very important. You are good. You are good. You are worthy.
Lakini ukakumbuka kurudi na kusema ni mnyonge kweli,
But you must go and say, you remember and go and say, I am the weakest, but you have given me strength.
umenipa nguvu. Nani anaweza
Who can say like that?
Mungu anatafuta watu ambao watajua ni yeye amewafikisha walipofika. Mwanadamu akishainuka zaidi ya Mungu ameshavaa roho ya shetani. Hichi kilimfanya shetani akabaki kuwa shetani na anaendelea kuwa shetani. Alianza kuzitumainia nguvu zake mwenyewe. Ni watu wangapi ambao wanafika mahali wakagundua mbele za Mungu ni wadhaifu? Mahali ambapo kila mtu anakupa sifa, mahali ambapo kila mtu anakupa heshima, lakini unafika mahali unagundua I'm so weak before God.